Ya mcheza santuri yani DJ ni kazi inayopendwa na kuchukiwa kwa kipimo sawa. Mojawapo ya ajira za kipekee zinazokupa raha ukiwa kazini. Kazi hii hutazamwa kama kazi ya mzaha, lakini wengi wamefanikiwa kibobea katika fani hii, akiwemo DJ Mo Spice na DJ E wanaohudumu katika programu tofauti hapa NTV. Ila sio hao pekee, kijana mmoja amepata sifa tele katika kazi hii ya kucheza santuri kwenye kituo kimoja cha burudani mjini Nakuru, anavyotuarifu George Keru katika makala haya ya Jasho Langu.
Inapogonga mwendo wa saa 10 jioni, Reynald Wilson hufika na kuwasili katika maeneo haya ya burudani jijini Nakuru. Hii ikiwa ni ndoto yake kutoka utotoni.
Tangu nikiwa mdogo nimekuwa nikitamani hii job, jipush, na ndio hii niko hapa. Ukiwa DJ haijalishi mashini gani unatumia. Ukipewa mashini mbele ya watu, what you'll do, kenye utafanya na hao watu ndio inahesabika.
Kazi hii ameifanya kwa muda wa miaka 9. Mwanzo wake anaufananisha kupanda mchongoma.
Kuna wengine mpaka sasa hivi hawajaiona kama ni job viable. Kama mamangu alisupport, but kama babangu bado kuna vile ako mguu mmoja ndani ingine iko nje.
Ama kweli ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo, vitendo vinavyompa ufuasi mkubwa.
Za DJ unafaa ujue ku read the crowd. Naweza sema unajua kuna vile unaweza angalia hivi crowd, unaona muziki unacheza inakufurahisha wewe mwenyewe.
Kuna hiyo experience ya DJ inakuanga poa sana juu kuna hiyo experience ya customers wanataka ku request ngoma, customer anataka hiyo feeling ya DJ ku mix. Then kuna hiyo feeling tu ukiweka mix, then kama kuna customer anaweza sikiza mix kwa urahisi.
Sanaa hii imebadilika na kuboreka kwa muda. Chipukizi wanaojitosa katika fani hii wanakumbana na usasa.
So technology imekuja imepunguza luggage, lakini bei iko juu. So hii ni kama hii peke yake ni 200 plus hii inafika 300. Lakini kama unafanya corporate lazima utainvest. Kama unafanya DJing for fun hawezi nunua hizi vitu.
Reynald anasema kuwa kuna aina tofauti za wacheza santuri, wote wanacheza kwenye majukwaa tofauti.
Ni kazi na nini unaweza tumia kulisha familia. Kuna investments na make within town. Nataka kufanya shamba pahali kuna agriculture. So inasaidia pia, inakuongezea cash flow kidogo. Lazima uinvest na DJ. Juu ukilipa DJ vibaya, akuje kazi amekasirika, hatafanya kazi vizuri. But ukimlipa vizuri, akuje ako sawa, hata entertain vizuri zaidi. Na vile tumesema tu starehe ni gharama, so invest. Lazima ukuwe na hiyo personal time, lazima ukuwe na personal space. Usipokuwa na hiyo, utashinda ukipigiwa simu hata ukiwa umelala, ukiwa kwa nyumba.
Fani hii imeanza kukumbatiwa katika jamii, Reynald akielezea nia yake ya kufungua taasisi ya kutoa mafunzo kwa vijana.
Vijana wajitume. Usikae nyumbani ukisema oh, serikali serikali. Amka, toka, toka, tafuta kazi.
Kuna aina tofauti ya miziki, kuna rumba, kuna reggae, kuna rap, kuna hata mziki za kunengua viuno, na ni jukumu la DJ Reynald kuhakikisha kwamba anawafahamu wateja wake vyema na kuwachezea mziki unawachangamsha. George Kieru, NTV, makala ya Jasho Langu.